يقول نبيه الوفي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. قوله تبارك وتعالى: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الحمد لله أولا وقبل كل شيء، الحمد لله على هذه النعمة. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Hapa tulioko tuko katika neema, neema hisian wa maanawiya, tunaiona dhahiri na yasiri. Mola kutuwafikia kusute kudirikana na yeo ni siku ya yeo ya katika Ramadhani, tukawa tuko ndani ya nyumba yake wakati kama hunu, tusoma kitabu chake, twamuomba, twanyenyekea. Hili ni jambo kubwa sana na ni safa, usafi alozungumza Alhabib Alhabshi alipotuambia saa safa ma tushtara bilfulus, saa za furaha hazinunuliwi kwa pesa, hazinunuliwi kwa pesa. Kuna wengi wana pesa lakini hawana nafasi kama hii, waitamani, bali zimekuwa zile pesa zao, Mungu asitujalie, ni ile fitna. Hawadiriki kufanya chochote, hawadiriki kutenda lolote, hawadiriki kwenda popote. Afkari na hamu na ghamu zimeingia katika mambo yao mpaka wamekuwa wayatamani. Katika wakati sisi Mola ametusakhirishia, sio kututoa majumbani tu, umetutoa huko tutokako, na wengine wametoka huko watokako kuilia jambo kama hili. Hii ni safa na ina siri yake ya dhahiri na ya batini, kama tunataka kuisikia. Hizi aya zatoka nyuma na sasa ziko kati na zaendelea mbele. Mola hapa tukirudi nyuma kwa uchache, Mwenyezi Mungu atuambia anfiqu min tayyibati ma kasabtum, tulianza toweni miongoni, hakutuambia anfiqu tayyibat, la, min tayyibati yetu Lea katika ardhi, yani zitu za makulima, zitu za biashara, zitu za machumo mbalimbali, pesa zako, nidhamu zako za kupatia zizuri zizuri. Anfiqu mimma kasab, baadhi. Na hii baadhi iko sampuli mbili. Kuna baadhi Mola ameweza kuipanga, nayo ni ile katika zaka, ikiwa ni utoe rubu al-ushri, utoe kitu ng'ombe wangapi, mbuzi wangapi, makulima kiasi gani, zile ni katika baadhi. Utoi zote zaka zako wewe, si mali yote. Kisa kuna na min baadhi ya itlaqan, chochote ulionacho baadhi yake. Usilalamike kwamba basi mimi nitabakisha kitu gani. Min anfiqu mimma kasabtum. Mapelelezi haya yana umuhimu sana katika kufahamu ahkami za kutoa. Isikupitie mawazo kwamba labda utoe zote, bali sharia haikuruhusu kutoa zote, na hadithi zilikuweko nyingi sana. Hata Mtume kwa huambia baadhi ya masahaba, usitoe zote. Wewe kuwa utawata watu wako wana nafasi ni bora kuliko kuwa utawata masakini wazunguka wakiomba. Toa na ubakishe. Saada amwambia Mtume, basi mali yangu mimi sina kunrithi isipokuwa ni binti yangu tu, kwani mali yangu yote siyatoe? Mtume kamzimia. Basi tatoa nusu. Kamba hata nusu sitoe. Kamba tatoa thuluthi, yani tapiga mafungu matatu nitoe moja. Kamba sawa, wa thuluthu kathir, Mtume kamwambia, na hiyo thuluthi pia ni nyingi. Innaka intadhara ailataka aghnia khairun min an tadharhum aila, kuwa utawata watu wako wana nafasi ni bora kuliko utawata mafukara wazunguka wakiomba wapewe wasipewe. Hii ilikuwa ndio nidhamu kutoka. Sasa wanaofanya hayo ni nani? Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ni wale hao wenye kutoa, ni wale kana kwamba haya ya nyuma ilikuwa ni habari, mataka kuwayua walioamrishwa kutoa zitu walikuwa na hiyo baadhi. Alladhina ni wale ambao kwamba, au alladhina ni habari, ni mubtada, tuanda maneno sasa. Alladhina, wale ambao kwamba yunfiquna amwalahum, watoa mali yao, fi sabilillahi, katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisa wasifuatishe katika kutoa kwao zema wala udhia. Hawafuatishi zema wala udhia. Kule kwetu kuita zema ni kule kumuonesha mtu kitu ulichompa, wanaonesha zema. Yani mathalan wewe umemsaidia mtu, imekuwa siku sasa unataka kumsema kwamba wewe hukumbuki mimi nalikufanyia zema fulani, yani wema. Usifuatishe wema katika kutoa kwako, kwa kule kuwa utamwambia ule uliompa, mimi nalikufanyia, ndio wewe hata una wema, una zema. Thumma la yutbi'una ma anfaqu manna, wasifuatishe manni, yani kusomea au kuonesha zema, wala adha wala udhia. Mimi sitakupa wewe, nataka nikupe basi ndio na wewe unifanyie kadha kadha, au wewe hukumbuki mimi nimekufanyia mangapi, nimekusaidia mangapi, leo nimekuomba hili tu, nimekuwa hutaki wewe. Usifanye, utaharibu kule kutoa kwako. Usifanye hivyo, utaharibu kutoa kwako. Sasa wewe ukatoa, kisa usifuatishe zema, yani kusomea katika kule kutoa, wala adha, wala usifuatishe udhia.
Basi wenye kutoa kwa njia ambayo kwamba si ya kuharibu, lahum ajruhum, wao wana ujira wao, thawabu za kutoa kwao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wala khawfun alayhim, wala hawana khaufu juu yao, wala hum yahzanun, wala wao hawahuzuniki. Yani hawatakuwa na khaufu wala hawatakuwa na huzuni. Kipande kilichosomwa ni hiki, kina marefu, na Qur'ani yote ina marefu, harfu moja ina marefu. Sayyiduna Ali bin Abi Talib alituambia, lau mimi nitataka kuandika tafsiri ya surati al-Fatiha ipakiwe yale magombo yake katika ngamia 40, ningeandika surati al-Fatiha aya 7, aya 7, tafsiri yake, sherehi yake, maelezo yake, ikawa yatapakiwa na ngamia 40, magombo ya tafsiri yale tweshi, sisi tuita tweshi huku, sijui mwita nini, yani ile tweshi au mzigo utakao kupakiwa katika ngamia wa tafsiri ya surati al-Fatiha, mzigo wa ngamia 40 ningeandika. Na hapa ndio laonekana wazi neno la Mtume alipotuambia hii Qur'ani, la tanqadhi ajaibuhu, hazikomi, hazimaliziki ajabu zake, hazimaliziki, maajabu yake ni mengi. Tuje kutoa bila kuonyesha kwamba wewe umetoa, bila kuonyesha zema. Hapa pana darasa kubwa sana katika ulama wa ilmu nafsi, watuambia wewe ukitaka kunufaika kwa thawabu za Mola za ndani na za dhahiri, toa tu wewe, usiseme. Sasa walionena haya thawabu za ndani na za nje, bila shaka ni wenye imani, lakini hata wasiokuwa na imani wakwambia wewe ukitaka unufaike, ukitoa kitu usizungumze kamwe kwa umetoa kitu. Tukipendelea hata makafiri hunena haya, na yameonekana thawabu ya kutoa bila ya kunena, bila kusema yani, wala kuonesha zema, kupata thawabu za dunia na za akhera. Kuna mambo hatuwezi kuyayua sisi kabisa, lakini Mola hutuonyesha ili tupate kuyayua na tuyaamini. Kuna mmoja alikuwepo Jida, siku hiyo sisi bado tuko Jida, alikuwa na almaradhu alkhabith, maradhi mabaya, alikuwa na saratani ria, kensa ya mapafu. Bwana una nafasi yake, ana pesa kweli kweli za kutomshinda kila miezi 6 kwenda Amerika kuangaliwa na kupewa dawa kiasi cha asife, maanake alikuwa hana dawa, amebakiwa na siku tu, apewa zitu za kumsaidia saidia, na aliambiwa wazi, wewe hakika hiki kitu ni shida kuondoka, lakini itakubidi wewe uje hapa kila miezi 6 tukupatie matibabu isaaf, kama cha kukusaidia. Ana pesa na ataka kuishi, hakuna sotaka kuishi, si chochote kwake kwenda kila miezi 6 Amerika. Mwenyewe atoa nyama Akamwona mwanamke aokota vinavyoanguka katika gogo la kuvunda nyama ile, sikurukaruka mara nyingine aokota atia kwenye kibakuli chake. Akamuona hali yake ile, yaani umaskini wake hubaki kiangukacho katika yule mwenye kununua nyama, akivunjiwa ile nyama, kiangukacho ukiokota akakitia kibakuli. Huyu mgonjwa akasikitika sana, akamwambia mwenye nyama, huyu kila siku mpe nusu kilo, mpe nusu kilo. Basi yule kampatia nusu kilo, akatia nyumbani. Huyu mgonjwa karudi nyumbani. Kurudi nyumbani, watoto wake tu wakamwambia, mbona baba leo tumekuona una furaha? Mbona tumekuona una furaha? Akamwambia, naam, nimepita sokoni nimemwona maskini hali kadha kadha kadha, aokota vigozigozi na vinyamanyama vinavyoanguka. Roho yangu imenipa kumwambia mwenye nyama ampe kila siku nusu kilo. Moyo wangu umeona una raha, raha na furaha sio na kiasi. Aliketi yule bwana ikaya muda wa kwenda zake Amerika kupimwa. Amekwenda kupimwa, madaktari wamemwambia umetumia dawa gani? Umetumia dawa gani? Kwa nini? Akamwambia hakuna chochote katika kensa yako hiyo ya mapafu, lazima utuambie umetumia dawa gani. Dawa kutumia ni zile zile moloro kwa mkinipa. Hapana, lazima wewe ufanye. Almuhimu, akhiru al-amr ikaya lahum ajruhum, Mola atawapa ujira wao. Ujira hii ujira ina maana mengi hapa. Huyu aenda kila miezi 6, daktari amwambia wewe tumia dawa gani, iko wapi ile kensa yako? Haiko, na wala hakutumia dawa nyingine, sadaqa. Na hapa ndio la dhihiri tena neno la Mtume alipotuambia dau mardhakum bisadaqat, wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa sadaka. Saa nyingine akili yetu, al-aqlu yetu, ambayo kwamba yataka isitawaliwe na madiyati zetu, hushindwa ile akili ikatawali mada. Mada ya jua shindano, mada ya jua kupewa dawa, mada ya jua kunywa, kupaka, mada hizi. Hughafilika ile akli, kuna kwamba na roho, rohaniyat, kuna zitu za kiroho. Naam, madiyati ziko. Ukienda kwa daktari atakupiga sindano, atakupima, atakupa dawa, na ni dawa na zanufaisha na ni sawa na si makosa. Tumetuambia tufanye dawa, Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi ila ameweka na dawa yake, lakini kuna na ruhaniyat, zitu za kiroho. Manake tukitumia madiyati tu kutegemea roho, iko wapi alaka ya Mtume kutuambia waponesheni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka? Ile sadaka nampa huyu mimi, ilikuwaje ikaleta athari kwa huyu? Ikiwa nataka kuhukumu kimada, kimada ni chukue kitu nimpe mgonjwa, dawa nimpake, mafuta nimpake, nimsugue, nimkande, nimtie sindano, ni mpaka mwisho, kwa zitu za madiyat, mada hizi. Lakini iko wapi sasa alaka ya kutoa sadaka iwe itakuja kwa mgonjwa apone? Ni lazima tuitarifu, ni lazima tuitarifu. Awalan tuitarifu kwamba wama utitu min alilmi illa qalila, hatukupewa elimu ila chache. Huwezi kutupa elimu iliyofanyisha sadaka iwe itakuja mpaka kwa mgonjwa imponeshe, huwezi kujua. La tosha hilo kwa neno la Mwenyezi Mungu la kweli, wama utitu min alilmi illa qalila. Shinda wanaoamini mada tu, Wao waamini dhahiri. Huyu ni mgonjwa, nimempima, dawa yake ni hii, mpe hii. Hizo si juu yangu mimi. Kwa uchache akiwa atakwambia kwa kweli, atakwambia si juu yangu, au atakwambia hakuna mambo hayo. Lakini sisi Waislamu biwaqi'il amri, kwa kuona hasa na Mola tuonyesha kwamba iko kitu ni dawa, hakitoki kwako kumpa mgonjwa, chatoka kwako kumpa soko mgonjwa, kanufaika mgonjwa. Sadaka wampa mtu pesa, chakula, chele, nyama. Kama huyu ametoa sadaka, amekwenda kupimwa, hana, imepotea wakati gani, saa ngapi? Au ile nyama aliyokipewa ule ilikuwa vipi kwa huyu mgonjwa ikamponesha? Ndio lahum ajru, wana ujira wao mbali wa akhira. Sisi akhira tuamini huko ujira, lakini kuna watu mpaka kesho hawaamini kamwe hizo akhira, wao waamini unachokiona, na huo ndio mushkil. Waitwa nyuma walikiitwa dahariyuna, walikuwa wakiamini wama yuhlikuna illa dahru, unatuangamiza sisi ni ulimwengu tu. Siku zikiisha wewe mwili wako utakosa sijui nini, utakosa hiki, utakosa hiki, utakuwa mzee, utakufa. Lakini mambo ambayo kwamba akili zao hazijaweza kuona, maal asaf hawakubali. Wao waamini alhawasul khams, zitu ni hali tano, ni kitu kione, mimi nakuona wewe basi uko. Au katika hawasi alkhams lams, nikishike kitabu, nimekishika hiki kiko, hata kama sikione ni kipofu, lakini nimekishika kiko. Ya pili. Ya tatu ni shamu. Mimi ni kipofu, ni wewe sioni, lakini nikishika kitu harufu hii tangawizi, haya mafuta, ya tatu iko taamini. Dhauku, waamini dhauku, nimekionja kitu ni kikali, nitajua hiki kitu ni kikali kweli, sababu nimekionja. Na lamsi, kuona, kushumu, kusikia. Haya mambo matano yakikupata umojapo, basi kile kitu kiko. Ikiwa wewe huoni, husikii, hunukii, hukuonja, hukugusa, hukusikia, hakuna kitu mpaka ukione. Zilitoka fikira hizi kwa Wagiriki zamani, na sisi Waislamu tukazipokea, lakini wakaya Waislamu kweli kweli, kana Al-Imamu Al-Ghazali wakazitangua na wakaongeza zisizokuwepo. Kuna zitu ziwili zimepungua katika zitu zitano za kuthibitisha kitu. Hizo zitano kuna na tawatur. Tawatur ni habari ya watu ambao kwamba haimkiniki kwamba watakusanyika waseme kitu. Ni tawatur. Tuna wengi tulioko hapa hatujaiona London kwa mfano, Ulaya London hatujaiona. Sasa tuseme hakuna London sababu sijaiona, sijaishika, sijaigusa, sijainusa, sijaionja, kwa ajili hakuna London. Sema inuko, sema jamani, hakuna London, uone utahukumiwa ni nani. Hiyo tuliongeza sisi. Mmoja ni Al-Imam Al-Ghazali na habari ya mkweli. Kuna habari ya mkweli, hii lazima ikubalike. Amekuja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ametuambia Qur'ani yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona ukweli wake na tumeamini ile Qur'ani yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa njia gani? Kwa kila njia. Qur'ani ni ya maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa ufupi, kwa kila njia. Ukitaka tafsiri utapata. Hebu tupe tafsiri moja, mbili, tatu kwamba Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Tuje katika upande wa tarikh. Tuje katika upande wa tarikh. Qur'ani tukufu ilimsifu Abu Lahabi kwamba yeye na mke wake wataingia motoni. Wakati Mtume alipowaita watu wake, na hiyo inahitajia tuisome sera. Akamwambia, mjua mliloniletea, mlioitia? Akaeleza, nimewaita kutangaza dini, maana kuwaonesha Uislamu kwa ufupi. Watu wake wakakasirika, wewe hupata la kutuita ila hili. Abu Lahab ami yake, ndugu yake babake, mama na mama, akamwambia alihadha jamaatana, wewe umetukusanya kwa hili, tabban laka, maana kuangamia wewe. Ikashuka Qur'an, ulioangamia ni wewe Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab, mikono yake na yeye mwenyewe kaangamia, mali yake haitomfaa kitu. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla nara, ataingia motoni. Wa mraatuhu, na mke wake wataingia motoni. Huyo hamalatul hatab. Hii ni tarikhi. Sasa tarikhi hii yadulisha vipi kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Hapa Qur'ani imeshuka kumwambia Abu Lahab na mke wake mtaingia motoni, na hawa watu, huyu Abu Lahab peke yake hakufa mpaka baada ya miaka 10 na akafa kafiri vile vile. Suala, lau angekuja Abu Lahab kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, nataka kusilimu mimi, Mtume ana uwezo wa kumrudisha? Hana. Amesilimu. Nataka tashihi, maana Qur'ani nataka kukorektiwa kidogo hapa. Hii Abu Lahab kwa motoni sio motoni tena huyu. Itakuwa Qur'ani tena hiyo. Mwida yafutwa, mwida yaandikwa. Imesema Abu Lahab na mkewe watangia motoni, hawakuweza kusilimu mpaka wamekufa. Leo ingekuja tu hata kwa dhihaka, sisi tunataka kusilimu, Mtume ingetoshea. Sasa itabati adai itakuwa vipi? Huyu jamaa kaja kusilimu na tabati adai asema huyu ni wa motoni, akisilimu itakuwa si wa motoni tena. Hiyo si wa motoni tena, itakuwa hii Qur'ani haiaminiki, mwida yaandikwa, mwida yafutwa, hayakuwa. Hiyo ni upande wa tarikhi. Ule alombashiri Mtume katika zita za Badri akasema, sana simuhu ala al-khurtum, tutamtia alama ya upanga katika pua yake. Ni kwenda kuonekana amekafa na kwenye pua yake amepasuliwa na upanga. Vipi utasema maneno ya hatari hatari namna hiyo? Warum walikuwa ni wazuri kidogo kwa Waislamu kwa sababu ni ahli alkitab. Wafursi walikuwa ni wabaya sababu waabudu moto. Ilikuja wakati Wafursi wakawashinda Warum, likawa zito sana kwa Waislamu Warumu kushindwa. Qur'an ikashuka, ghulibat Rum, Rum imeshindwa, fi adna al-ardh, huko ardhini, kwa ni kokote, lakini wameshindwa huko ardhini. Na ukitaka ni ardhi gani utayapata, lakini wameshindwa huko ardhini. Ghulibat ardhi ya chini. Wahum, na wao Warum, min baadi ghalabi, baada ya kushindwa kwao, sayaghlibuna, na wao watashinda. Ina maana hawa watu watapigana tena na Warum watashinda. Qur'an, kwa nini kusema hapa kutopigana? Itakuwa imekuwa Qur'ani tena hiyo? Au wakipigana ina hakika gani kwamba watashinda? Na kweli wakapigana tena Warumu na Wafursi, Warumu wakashinda. Sasa hizi utaona ni zitu za hatari hata kuzizungumza, na Qur'ani imezungumza. Sasa kutoka hapo ndo katika mambo ya matibabu, uiangalie tiba lugha, njoo katika hukumu, njoo katika maslaha, Njoo katika makulima, njoo katika tijara, njoo katika biashara, katika kitu chochote utaona Qur'ani yazungumza mambo haiwezekani kwamba haya ni mambo ya mwanadamu. Kwa ajili hiyo sisi Waislamu tuamini alhawasul khams, lakini tumeongeza na tawatur. Tawatur ni habari ya watu haiwezekani kuwa ni waongo. Sisi tukakaa, akaja mtu akatuambia sehemu fulani za kwenu hapa mbali kuonyesha mvua. Hii habari yaitwa ni nusu kwa nusu, 50% ni kweli, yaweza kuwa ni kweli na si kweli. Ama tukatoka nje tukatizama kule alikotuambia kuna mvua, tukaona kuna mawingu mawingu, tuweza kunena na hii ni 75% ni kweli. Lakini zikija gari kutoka huko na ule ndani ya gari wameroa kwa mivua, itakuwa ni 100%. Hiyo ndio tawatur. Tawatur ni habari 100% ni kweli. Sisi tuamini tawatur, sisi tuamini habari ya mkweli na mtume ni mkweli, na dalili kwamba ni mkweli tumeona ameyasema mambo hayakudhihiri mpaka juzi juzi. Angalia kitu kimoja kidogo, ulama walitumia juhudi zao kwa kadiri ya wakati wao, na Mungu atawajazi kwa kadiri ya wakati wao. Wale wanaoabudu sio Mwenyezi Mungu, Qur'ani atuambia kamathali ankabuti, ni kama ule ankabuti. Sisi watu wengine umuita ankabuti kibuibui, na sijui huko aitwa nani, sifahamike hivyo hivyo Kamathalil ankabuti, ni kama ankabuti ittakhadhat baitan. Hapa elimu yote iko hapa na haikugunduliwa ila karibuni, hata miaka 100 haipati, katika neno la ittakhadhat kwa te, ittakhadhat baitan. Huyo ankabuti, yani mtu asomwamini Mwenyezi Mungu huwa ni kama ankabuti. Iba maanake ankabuti hana mahala, hana nyumba, matangu tu, hana mashiko. Huyo ankabuti ittakhadhat kote, ittakhadhat baitan, na si mwanamke. Ankabutu ni tamshi la mudhakkar, ittakhadhat huwa ni mwanamke. Sasa kwa nini Qur'ani kutuambia ni kama ule ankabuti wa kike alotukua nyumba, alojenga nyumba? Hii nyumba hujengwa na ankabuti wa kike. Ulama wa nyuma kwa jitihadi zao na kwa wakati wao wakasema hii ni jitihadi, ankabuti ni kama hasharatun, na hasharatun ni muannath, lakini juzi juzi imekuja sababu anayejenga nyumba ni ankabuti wa kike, wa kiume hajengi nyumba, na hayakujulikana ila karibuni, na waliogundua ni hao wasiokuwa na imani, makafiri. Basi hamwamini jamani? Vipi? Wachunguzi, watafiti wamemfuata ankabuti wa mume na kike, ule ankabuti wa kiume ule huja kampanda ankabuti wa kike, akisha kumpanda hukimbia, sababu huyo ankabuti wa kike humfukuza, ataka kumuua, sababu atamwatia yeye kazi ya kujenga nyumba, na ule hukimbia, hampati, akimpata atamuua wa kiume. Hubakia huyo ankabuti wa kike akajenga nyumba. Kwa hivyo nyumba yajengwa na ankabuti wa kike. Ittakhadhat, ittakhadhat, imewatokea watu kugundua wakaa. Kwa ajili ya Qurani maneno yamekuja kwa mtume na mtume ni kweli. Tuamini hawasi tano na ya sita na ya saba. Basi na mwenye kutoa bila kuonesha wema zema, mimi lahum ajrun, wana ujira wao. Hii ujira wao atakayefasiriwe ni ujira gani? Watalipwa pesa hapa hapa duniani? Naam, yaweza kulipwa pesa. Watabarikiwa? Naam, watabarikiwa. Wataponeshwa? Naam, wataponeshwa. Si uhuru. Mefanya wema hapa, mmempa maskini nyama nusu kilo kila siku, kensa yake imeondoka. Reti la ulimwengu ungeamini, manake Tuamini shida nyingi zingepungua, lakini hawaamini. Lahum ajrun. Kisha ikaja wala khawfun alaihim, kisha wala hum yahzanun. Isipite tu hivi hivi. Nini maana wala khawfun alaihim? Hawa wanaotoa mali yao bila kuonesha wema wao, wakatoa lillahi taala, hataki hata kujulikana, watapewa ujira. Wala khawfun, wala hawana khaufu alaihim, juu yao huko wanakokwenda, sio wanakwenda akhira. La khawfun alaihim wala hum yahzanuna, wala hawatakuwa na huzuni, hawameipata dunia. Ndio maana wala hum yahzanun, hawatakuwa na huzuni. Nimewata nyumba yangu, nimewata wake zangu, nimewata majumba yangu, nimewata magari yangu, nimewata mali yangu, huzuni ngapi? Hawana huzuni. Na huko endako sijui kutakuwa na nini na nini na nini, hakuna hofu. Ndio wala khawfun alaihim, huko wanakwenda hawana hofu. Wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni kwa haya walioyawata duniani. Kwa ajili hiyo Muislamu akiyapata mambo kama haya na akawa bado atakuwa yeye ataka kutoa tu kwa kuonyesha, ashajitia taabu. Hapa tumesifia watu wanaotoa bila kujionyesha. Kuna watu hutoa na kujionyesha, na hii ndio habari kubwa. Hii ndio habari kubwa. Siku ya Kiyama atakuja mtu na kitabu chake amwambie Mola, ya Rabbi, mbona katika kitabu changu nimeona kuna faida moja sikutiliwa. Siku hizi sikutegemea faida, na tuita sijui nini salio au engezo, engezo langu hapa hakuna, au credit kwa lugha za kisasa, credit yangu hapa hakuna. Kwa credit gani? Mimi nimehiji, mbona sikuona hija yangu hapa haikutia? Mwenyezi Mungu atamwambia, wewe walihiji ukarudi kwenu ukiwaambia watu, oh, nimehiji mimi, nimehiji mimi. Sasa ile haitiwi, ushaitumia duniani wewe. Wewe ulihiji upate kutajika kwa umehiji, huku hiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ishabuhu fi nari, tieni motoni. Mwingine ambaye, Rabbi, na mimi mbona sioni hapa na nikitoa sana. Mwenyezi Mungu amwambia, haya bwana, anfaqta liyuqalu jawadun, ulikitoa upate kwamba wewe ni mtoaji sana. Waqad qila, umeambiwa fulani mashallah, kurudi patupu wewe tena lazima utapatwa na yeye mwenyewe naam, mimi hatiliwi katika kitabu zile, hazitiwi. Na ataambiwa wewe si ulitoa kwa sababu hiyo. Nimekwambia watu mtajiri mno wewe, ishabu fi nar, motoni. Mwingine, ya Rabbi, mimi nimepigana jihadi yangu iko wapi? Mbona sioni jihadi? Na nataka tufahamu bwana, kupigana jihadi hii mambo yaleta balaa kubwa. Nimepigana jihadi, nimetumia juhudi zangu katika dini, sikujifunga masilaha na makombora ukajiua ukajirepua, zile si jihadi. Jihadi maana yake ni juhudi, hata kwa Kiswahili juhudi. Ya Rabbi, mimi nimetumia juhudi, nimetumia jihadi kuitangaza dini, nimesomesha, na hata hiyo jihadi ya vita, nimekwenda vitani, nimefanya jihadi ya kuwalisha maskini, nimefanya jihadi ya kusomesha, nimefanya jihadi ya kadhaa kadhaa kadhaa. Mwenyezi Mungu atamwambia ulifanya jihadi liyuqalu jari'u, upate kwamba shujaa. Waqad qila, umeambiwa kitabuni haiwezi kutia. Ishabuhu fi nar. Ya Rabbi, mimi nilikuwa msomaji mkubwa, nilikuwa msomaji mkubwa. Mwenyezi Mungu atamwambia ulisoma liyuqalu qari, upate kwamba ni msomaji. Waqad qila, umeambiwa. Hayo ndio yanayotakikana, na ndio Mtume akatuambia mwenye kutoa kweli yule ambao kwamba anfaqa biyaminihi min haythu la ta'lamu shimalu, atoa kwa mkono, mfano wake manake si kwamba ule mkono kushoto hatojua, madamu ni wewe utajua, lakini maana yake atoa kwa mkono wa kulia, hata hunu mkono wa kushoto haujui umetoa nini. Lahum Ajruhum inda rabbihim, watapata ujira wao mbele ya Mola wao. Na kwa rahma ya Mwenyezi Mungu hukuonesha ule ujira wako toka hapa hapa duniani. Kama haya, toa umstiri mtu, toa uweke mali maalum. Wa fi amwalihim imekuwa mara mbili, wa fi amwalihim haqqun, haqqun bas lisaili, na aya pili, wa fi amwalihim haqqun ma'lum. Tusiwaone watu, na pengine haya yako kila mahala kwetu, yameenea Tanga na Malindi na Mombasa. Wanawake mtaani utaona wakiwa madukani kwa watu wakuja kutoa shilingi 5 5 au 10 10, waniza zaka. Tengezania kwa wale wenye kupoa na kwa mwenye kutoa. Sasa ule atoa nini yule hapa shilingi 5 5 ndo nini? Usiseme hivyo, humjui yule mtu ndani wake, pengine anayo hiyo. Wa fi amwalihim haqqun, haikuwekewa hesabu, au haqqun maalum, pesa maalum lisaili, ya wale wenye kwenda kuombaomba. Hakuna shaka, tuwajue tusiwajue, kuna watu watoa zaka kama dasturi, wana na pesa zisizokuwa za zaka wameziweka mbali. Hizi lisaili wal mahrum, za wale wanaokuja kuombaomba, usiwatie katika lawama. Hii ndio zaka zile. Wanawake wanakuja madirishani, awapa shilingi 10 10 au 100 100. Hasini dhana, pengine mwenyewe ana zaka zake ziko ndani, awapa jamaa zake, na ndizo zaka kubwa zitakanazo kwanza mtu awape jamaa zake, ana majirani zake, ana watu wake, ana hatuwajui sisi. Na hizi jalia ni katika zile wa fi amwalihim haqqun ma'lum, wana haki maalum. Hizi mamilioni kadhaa hizi, bwana karani yako hizi ni za wale wanaokuja mchana mchana, utawapatia. Sasa wewe mwenye kuona usiseme wanawake wanakuwa wanafanya nini, wajiaibisha. Wa masaila fala tanhar, mwenye kuomba usimshutukie, mwate hujui umaskini wake. Na mwenye kutoa usiseme ndio nini yale, mweke dhana njema. Nafikiri saa iko tumekwisha. Unaona pia msikia Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe bwana hizo za kutoa.
Amin, amin.
Sasa mimi nitoe, sina cha kutoa. Unazo bwana, hakuna kitu katika Uislamu, hakuna isipokuwa Mungu wa pili tu ndio hakuna. Mimi sina, unacho. Walikalimatu tayyiba, neno zuri pia ni sadaka. Sema na mtu neno zuri, muongoze, hiyo ni sadaka. Na amenena mengi Mtume kwa sadaka, mpaka unanapo na ahli yako pia ni sadaka ile. Ya Rasulullah, mtu atekeleze matamanio yake kisa apate na thawabu. Mtume kamwambia, araaita, waonaje lau angeiweka mahala pa haramu singepata dhambi? Maadamu umeiweka penye halali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe za kutoa, na tukiwa hatuna atupe ya kufanya ambao kwamba tutapata thawabu inshallah. Maulana, tumefanya ukhatirifu, tumezungumza mbele yako.
Wallahi,
Wala yufta wa malikun fil madina, lakini na sisi pia tufuata amri, tufuata amri yako.
wallahi tumestafidi, wallahi tumestafidi sana shekhe yetu, tumestafidi.
Mwenyezi Mungu akuweke, akubariki.